Baada ya taarifa za kujinyonga kwa mtoto Zamada Jafari mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi darasa la 4 huko kijiji cha Ikengwa, wilaya ya Kondoa, mkoa wa Dodoma. Hivi sasa nakukutanisha na mzee Ijumaa Bakari ambaye ndiyo babu wa marehemu na ndiyo mtu pekee wa kwanza ambaye aliweza kufika eneo la tukio na kumkuta mjukuu wake akiwa amejinyonga, na hatua ambazo aliweza kuzichukua pale. Anasema aliweza kukata kitambaa kile kwa ajili ya kuweza kumwokoa mjukuu wake, huku akitafuta usafiri wa kuweza kumwaisha hospitali, pengine angeweza kunusuru maisha ya mjukuu wake. Na anasema siku hiyo ilikuwa ni siku ya mnada hapo kijijini, kwa hiyo upatikanaji wa usafiri ulikuwa ni changamoto, na hivyo mpaka umauti unamkuta mtoto ama mjukuu wake alikuwa kwenye mikono yake kwa sababu ya kukosa usafiri na tayari alikwisha kujinyonga. Hivyo anasema kwamba pengine ingewezekana kupatikana kwa usafiri wa haraka wangeweza kusaidia kuokoa maisha ya mjukuu wake, lakini haikuweza kuwa hivyo. Mzee wangu, heshima yako, poleni sana kwa msiba.
Marhaba. Asante.
Wanakuita nani mzee wangu?
Mimi naitwa Ijumaa Bakari Chiwi.
Tunaambiwa kwamba siku ya tukio ndo wa kwanza kufika eneo la tukio.
Ni kweli.
Tuambie ulishuhudia nini?
Mimi nilipofika, mimi ndio saa 10.
Ilikuwa ni saa ngapi kwanza?
Nilifika pale watoto, nikasikia watoto wanasema nani amejinyonga, nani amejinyonga nyumbani kwangu mimi pale. Niliposikia hayo mimi nikakimbia, nikaja nikamkuta mtoto amejinyonga, lakini alifanya mguu namna hii. Sasa nilipoona namna ile nikaona kwamba nimfungue ili nimsalamishe kwa sababu hajafa. Kama ningelimkuta kwamba amekufa singemfungua, lakini alifanya hivi. Nilipomfungua nikamlaza chini, akahema mara hizi mara mbili. Nikangojea, na huku nikitaka usafiri kumpeleka wapi? Hospitalini. Baadaye nilikuwa siku ile na mnada gari hapa, tuna gari hapa ilikuwa hayupo. Kidogo nikaona mtoto huyu amekufa. Ndio maana
Ukiwa unamshuhudia kabisa.
nikimshuhudia kabisa amekufa na nikamuingiza ndani.
Ulimkuta amejining'iniza kwenye nini ama kwenye
Kwenye kamti, yani kwenye kajumba hivi akafunga hivi. Basi ndivyo nilivyomkuta mjukuu wangu. Ili kwa Mungu ni kazi ya Mungu, lakini mtoto yule alijinyonga tu kwa hasira.
pengine wakati wa uhai wake, pengine aliwahi kuja kukuambia kama babu yake labda chochote ambacho kinamsibu?
Hapana.
Hakuwahi kukuambia.
Ni hasira tu ilimpata siku ile. Hajaniambia. Tena mtoto mzuri na ni tegemezi kwangu. Baba yake alikuwa mnadani. Siku hiyo kulikuwa hamna watu, tarehe 27. Baba yake alikuwa mnadani. Sasa alipoona kwamba ule mzigo wa baba yake hamna nguo pale, basi akasema, akawaambia mdogo wake kwamba mimi nimekashirika, hakuna nguo, nitajinyonga. Ndio akachukua uamuzi huo. Kuwaeleza ni kuwakanya kwamba watoto wajukuu zangu au watoto wangu wasichukue fursa kama hii. Kwa sababu hii ni mbaya hata kwenu hata kwangu. Wazazi mimi nawaambia kwamba jamani, kulea, ndio maana Mswahili anasema kulea mimba si kazi, kulea mtoto ndio kazi. Lakini muwe mnaotazama watoto wenu.
Naitwa Asha Isa Mruke, ni ndugu. Mamake alikuwa hayupo, alienda mtoni na babake alikuwa mnadani, na kwamba ni mzigo uliletwa, ni nguo zilinunuliwa, na alivyopokea yeye ndo kapokea mzigo. Alivyopokea mzigo kaangalia, alivyokuta yeye kwamba hakununuliwa nguo, ndio hivyo nasikia akachukua maamuzi magumu.
Na mimi kama kiongozi wa dini Abubakar Ijumaa Nchiu ni baba mdogo marehemu.
Unaitwa nani? Ndio.
Mimi kwa kufuatana na swala hili, kufuatana hawa watoto au watoto wetu tuseme hivyo, wao na subira kwa jukumu la katika maisha kuna ugumu na kuna raha. Sasa ikipatikana raha basi masha Allah, ikipatikana ugumu basi Mungu ataziba katika nafasi hiyo. Tuwa na subira, mimi nahusia subira tu. Kikubwa katika watoto ni kuwajenga kiimani na kuwanasihi wakati kipo na hakipo. Kikubwa ni kuwanasihi wakae kwenye malengo na kuelewana. Naona hilo tu mimi ndo nalihusia miongoni mwa wazazi, tuwe ni watu wa kuwanasihi watoto wetu. Ili katika upande wa dini ni kitendo ambacho hakifai kisheria.
Maana wanasema kisheria ni jambo ambalo halifai, na tukio hili, maana ukiingiza mkono katika sheria ya Mungu, wanasema ingekuwa ni mtu mwenye fikra, yani labda atakayezingatiwa ni mtu ambaye hana akili timamu, ndo hatachukuliwa na sheria. Na kama mtu mwenye akili timamu, basi katika ameingia kwenye dhima kubwa, kwenye madhara makubwa kwa Mungu.
Naitwa Ramadhani Ijumaa Nchiwi. Tunashukuru kwa UTV kututembelea na kusambaza taarifa hili ili kwa ajili hata jamii ingine ijifunze kwa ajili ya mambo kama haya. Asanteni sana.